Sangu. Waumini wa dini ya Kiislamu nchini wametakiwa kuishi pamoja bila kujali tofauti zao za kiitikadi, hususani katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ikiwa ni utekelezaji wa maamrisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam na Sheikh Mkuu Mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum wakati wa ufunguzi wa msikiti wa Masjidi Imam Ali wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 120 uliopo eneo la Mapambe Kigamboni jijini Dar es Salaam. Amesema kuwa waumini wa madhehebu ya Shia na Sunni licha ya kutofautiana kiimani, lakini wanaunganishwa na nyumba ya ibada ambayo ni msikiti, hivyo hawana budi kuungana kwa pamoja ili kutangaza neno la Mwenyezi Mungu.
Kutokea kati yetu, lakini almuhimu kwamba zote tunazitekeleza fi baitin wahid min buyutillah, katika nyumba moja katika nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwamba misikiti hii inapojengwa inajengwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahadan, ila kwamba anayetakiwa kuabudiwa katika nyumba hizo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahma ikhtalafna, tofauti zetu hazitufanyi tukaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mmoja.
مدیون مسجد، مساجد و همه شخصیت‌های دینی خودشون باید.
Leo hii Waislamu au Tanzania wana jukumu kubwa mbele ya misikiti na wana jukumu kubwa mbele ya viongozi wa misikiti na viongozi wao wa kidini.
امیدواریم که
Watu watafuata mafunzo halisi ya dini tukufu ya Kiislamu na watapiga hatua kuelekea katika njia ambayo haina upotevu.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph wa Channel 10.
Asante sana Sangu kwa mara nyingine. Walengwa wa mradi wa kunusuru kaya masikini kupitia mfuko wa maendeleo ya